Naweza almost miaka 8 mpaka 9.
Wow.
Lakini kufanya mziki kwa miaka mingi sio kutoka. Kwa changamoto za mziki ambazo unazozifanya unakutana nazo zinakujenga, zinakufanya ukomae na ufanye vitu vingi zaidi. Kwa katika miaka ya nyuma nilikuwa siwezi kufanya kitu kama hiki, nilikuwa sina family, sina marafiki, sina chochote. Kwa hiyo sijafika sehemu ninayotaka mimi, lakini nashukuru kwa nilipo. Nakuwa na washikaji kama hivyo naona
Into, kama tunavyokujua yeye ni msanii, yani niseme sio chipukizi, lakini ndio umeanza kufahamika katika nyimbo zako hizi ulizowahi kufanya huko nyuma. Ushafanya collab na wasanii wangapi ambao wanafahamika hapa maarufu hapa nchini?
wengi wengi wengi. Ya labda kuna kitu watu wajui, nisha kufanya nyimbo na Ruby nikaikataa nikaifuta. Nisha kufanya nyimbo na Rich Mavoko nikaikataa nikaifuta.
Hapo hapo Into, wewe ndo unazikataa ama wao ndo wanazikataa? Sijaelewa hapo. Unajua umenipiga question mark.
Mimi nazikataa kwa sababu mimi huwa napenda msanii afanye ninachokitaka mimi, sio yeye ambacho anachokitaka yeye. Pia unajua msanii mchanga ambaye anaanza huwa hatupewi heshima ambayo sisi tunayostahili. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unakuta kwanza ukienda kufanya studio kubwa unakuta wanavyokuchukulia na wanavyofanya kazi ni tofauti na jinsi ambavyo wewe unavyotaka. Sivyo? Kwa hiyo nikifanya nimemlipa msanii, nimefanya then nikapata kazi ambayo siamini, siyakubali katika mind yangu, siwezi kuikubali.
Kwa hiyo nataka niambie samani, lakini katika nyimbo yako uliofanya wewe na Ruby, Ichimisi Ruby hakukutendea haki katika nyimbo yako.
Alinitendea haki, ila producer kunitendea haki. Alinichukulia poa, akanigeuza kipiga uchumi, anapiga simu mpaka 7 za usiku bwana. Kuna producer anaitwa Buga Lee.
Anaitwa nani?
Bugaliz.
Hakuitendea haki nyimbo yenu.
Kunitendea haki, then akanidhulumu sana. Mleo kwa nikaamua ku cancel kazi, nikawachia kazi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ninafanya kitu ambacho ninachokiamini na ninajitambua zaidi. Yeah. Lakini 2000 na miaka mitatu nyuma nilikuachia nyimbo na Zedianto, ilifanya poa sana hasa mikoani. Mwaka jana niachia nyimbo na Kala Jeremiah, ilifanya poa sana mikoani. Kwa hiyo najipanga na najiandaa na napambana kufanya vitu vingi zaidi vizuri. Sawa, na furahi na kuwa na familia. Kwa hiyo Watanzania, shabiki zangu, hata wewe pia unanifanyia interview, utakuwa shahidi wa haya mambo. Sababu tushaamua kujoin, tushaamua kuungana. Sawa, tushakuwa familia, tumekubali kusapotiana. Imani tutafika.
Hapo hapo Into, samani. Katika ni narudi tena nyuma, samani kama nitakuwa nimekukwaza maana nakumbusha machungu. Hizo nyimbo mbili ulizozifuta zote ni producer mmoja?
Sio moja tu. Nishakufanya nyimbo na Mo Music 2011.